Naam, so dakta mtazamaji, karibu kwenye Sema na Citizen. Kama tulivyoweza kueleza hapo awali, wageni wetu waliweza kutambulishwa na Rashid Abdalla ndani ya studio, lakini moja kwa moja tutaanza na Bwana Najim Mohamed Haji ambaye mtazamaji ameweza kupoteza ndugu zake wawili ambaye hajui hadi wa leo wako wapi. Labda kwa kifupi tu Najimu, tuweze kutueleza ilikuwaje, maanake naarifiwa kwamba sio wawili pekee, ilikuwa ni sita, wakapungua ikawa ni wawili kwa hivi sasa. Labda kwa mtazamaji asiyefahamu unaweza kumweleza ilikuwa vipi?
Naam, ilikuwa katika sehemu ambayo ya Faza, sehemu za Lamu. Mara ya kwanza walienda watu ambao hawajulikani, wamejificha sura zao, wakavamia na kuchukua jamaa watatu ambaye mmoja wapo ni anaitwa Aisha Omar na mwingine anaitwa Khalid Hashim na Sumbwana Athman. Hao wakachukuliwa, wakasema wamewekwa kwenye Land Rover, wakachukuliwa, alafu wakapelekwa mahali katika nyumba ambao hawakuijua, wakishtuka wao wamepelekewa ndani, wamefungiwa ndani, wakabakishwa hapo kwa muda fulani. Baadaye wakasema wakaachiliwa, wakachukuliwa mpaka Mtwapa, wakaachiliwa na Probox, wakaambiwa pigeni magoti chini, alafu msiangalie nyuma, baadaye mtaangalia barabara muende. Ikifikia hapo hao wakaachiliwa, wakaja nyumbani wakaelezea yale masaibu aliyowakumba.
Na hao wawili ambao sasa hivi maanake hao wamerudi, na hao wawili ambao mmoja wake ni Athman Mohamed Haji ambaye, je, hawa nao walitoweka vipi na ilikuwa lini na hadi kufikia sasa alikoje?
Kabla Athmani mwanzo alichukuliwa ni Idris Omar, na yeye pia alikuwa sehemu za Faza huko. Huyo alikuwa anaripoti polisi. Hiyo siku ameenda kuripoti, akaambiwa usubiri kidogo, mkubwa hajakuja. Ameenda na babake. Alipofika pale babake akakaa kando, yeye akaambiwa uende kidogo isha urudi kwa sababu yule mkubwa bado hajakuja. Amekaa kwa muda, alafu baadaye kurudi akashikwa, akawekwa kwa Land Rover, akafungwa kitambara cha macho, wakamsafirisha mpaka leo hatukujua wamempeleka wapi.
Ilikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa mwaka 2020. Yeah.
Najim, labda nikuulize, kina Aisha, Khalid na Somo Bwana walivyorudi nyumbani waliwaeleza labda walikuwa wameulizwa nini mpaka wakaambiwa wapige magoti? Lazima kuna kitu labda walikuwa wanafuatilia wakaweza kuwaeleza ni kwa nini waliweza kushikwa.
Ndio hapo palitokea tukio la chifu kuuliwa katika hicho kijiji. Sasa waliulizwa katika maswali hayo ya chifu kuuliwa, ni katika mojawapo katika maswali, lakini hawakutuelezea kama kuna maswali mengine waliulizwa baada ya chifu. Yeah.
Naam, na Athman, maanake nafikiri kwamba ukanda wake wa video hata kupitia mitandao ya kijamii na ndugu zetu wa Kiafrika waliweza kuachilia kwa taifa kuona jinsi ambavyo aliweza kuwa anatembea, akamatwa, akatiwa ndani ya gari.
Labda wapate kuiona mtazamaji.
Labda pengine tukizungumza pia atakuwa watazamaji wanaiona jinsi ambavyo inavyoendelea, lakini tufahamishe zaidi kwamba ilikuwa lini, pia yeye ilikuwa kwa wanaandamwa ama ilikuwa ni kisa cha kushtukiza, na hadi kufikia sasa juhudi zenu za kushirikiana na maafisa na vyombo vya usalama zimezalisha matunda gani?
Naam, Athmani alikuwa hiyo siku ni ilikuwa tarehe 17 Januari 2020. Alikuwa ametoka msikitini anaelekea nyumbani. Kufika sehemu mahali ya Superloaf Bakery hapo ndio ikatokezea ghafla gari ya Land Cruiser nyeupe KCD 594S, usajili wa namba onekana, hata wale watu waliomshika wanaonyesha vizuri, wakamshika wakamweka ndani ya gari na wakatoweka naye mpaka leo hatukujua wamempeleka wapi wala imekuwaje wala yeye yuko wapi sahihi.
Na kama ulikuwa mna namba ya usajili wa gari, nafikiri ndio inarahisisha, maanake nafikiri unaona kupitia kiwambo cha runinga, kama una namba ya usajili wa gari, nadhani ilikuwa inarahisisha haraka kupatikana aliyembeba, kwa sababu shida ni kutojua amechukua kina nani. Je, baada ya kwamba mna nambari ambazo mpaka sasa hivi unazitamka, mlipata usaidizi wote?
Mpaka sasa hatujapata usaidizi kwa upande wowote, kwa sababu tulijaribu kufuatilia kuuliza namba, tukaambiwa hiyo namba haitambuliki.
Tumejaribu kwenda kwa IPOA hivyo hivyo, hatujapata usaidizi wowote, bali angalau tunapata usaidizi kutokana na Haki Afrika. Tunajaribu kwenda na wao kutusaidia hapa na hapa, kujaribu jambo hili tujue mwisho wake angalau tutapata ni vipi. Kwa sababu mpaka sasa kama familia tuna huzuni kubwa sana. Kitu kama hii kimetokezea, mtu humjui ameshikwa na sababu gani, hatujui makosa yake mpaka sasa ni nini, na si mtu kwamba alikuwa pengine ameshiriki mahali popote ama hata mara moja ameshikwa akawekwa ndani katika polisi, hata seli nafikiri sidhani kama katika kumbukumbu yangu ama nafikiri mtu kama yule aliyekuwa ndani, kwa sababu ilikuwa si mtu hana uhalifu aina yoyote. Lakini leo hii kimetushangaza, ghafla tu ameshikwa na akachukuliwa na akapotea na hatukujua sababu ni nini. Angalau ingekuwa amepelekwa kotini tukajua makosa yake ni wapi. Sasa hii ndio imetutia huzuni sana, na ni mtu na family, amewacha watoto, amewacha bibi. Sasa inatuletea sisi pia kidogo uzito katika mambo ya maisha.
Na sijui kama mwelekezi wangu ananisikia vizuri, naomba tuicheze tena hiyo video ili Najim aweze kutueleza vizuri kutoka mahali anapotoka, ndio mtu aweze kumfahamu Najim ni nani na mpaka hadi pale anaposhikwa na watu ambao utakubaliana nami Rashid kwamba wanaonekana kabisa waziwazi.
Sasa huyo Athmani ndiye huyo amevaa red na watu wamemfuata nyuma. Hao wanamfuata nyuma ni katika wale waliomvamia hao wawili. Inaonyesha wazi hiyo video. Huyo ndiye ndugu yangu Athman waliomvamia. Na gari Na gari ndio hiyo ya White Land Cruiser KCD 154S.
ni barabara ya wapi?
Na hii ni barabara ya Superloaf Majengo. Alikuwa ametoka msikitini hapo anaelekea nyumbani. Hiyo siku alikuwa amefunga anaelekea nyumbani baada ya kuswala.
Na bila shaka mtazamaji, nafikiri ameweza kutueleza ndugu yetu Najim Mohamed Haji kwamba ndivyo ilivyokuwa. Tumemwona ndugu yake akitembea, kwa maelezo yake wanatoka msikitini.
Ilikuwa lini?
Mwaka 2020,
17 2020. 17 January 2020.
Na bila shaka tutakuwa tunazungumza mengi na Najim, lakini twende kwa dada yetu, mama yetu ambaye ni Jane Gatwiri, ambaye mwanawe alikuwa ni mtu ambaye anafahamika, alichangia mengi katika kuzungumzia masuala ya kiusalama, Mwenda Mbijiwe. Labda pengine kwako wewe tueleze zaidi kwamba hadi kufikia sasa kuna jitihada za kwamba kuna matunda ambayo yako mbeleni ama bado unaona kwamba kibarua ni kigumu?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Jane Gatwiri, mama ya security analyst kutoka Meru Mwenda Mbijiwe. Kwanza Rashid na Lulu, nashukuru Mungu so far kwa sababu ya Haki Afrika, kwa sababu hapo mbeleni Mwenda alipotea tarehe 12 Juni 2021 siku ya Jumamosi. Alikuwa anakuja Meru kwa sababu alikuwa amedhania atagombea kiti ya gavana ya Meru. So alikuwa ameniambia, mamu, ninakuja nyumbani tupange mipango ya kampeni yangu, na pia alikuwa anataka kunitoborea maji kwa sababu mahali huko ninaishi Timau ni area ambaye ni very dry, haina maji. So akaniambia nimwandalie mokimo, lakini akaniambia ametoka Nairobi a bit late na atafika nyumbani kama kitu saa 4, saa 4:30. So nilikuwa namtarajia, nikampikia chakula, ikafika saa 4, saa 5 nikampigia simu. Hakuna namba yake ilikuwa inaingia. Na sikuwa nimefikiria kama mama kulingana na ujuzi wake wa security. Sikuwa nadhania Mwenda naweza pata mtu wa kumteka nyara. So nilifikiria tu maybe amepata ajali ama kitu ingine. Nikalala mpaka asubuhi, nikaanza kupigia ndugu zangu wako kwa CID, nikawaambia my son was to come last evening lakini hajafika nyumbani. So nikawaambia please can you investigate mjue kama alipata ajali barabara ya kutoka Nairobi mpaka Nanyuki. They investigated na hakuna ajali ilikuwa imetokea. So hapo sasa nikawa na wasiwasi, lakini nikaenda tu kanisani na nikaomba Mungu. So wakati nilitoka kanisani sasa ndio nilianza kufanya consultations na marafiki zake. Pia nikapigia bibi yake Na bibi yake akanijibu vile alinijibu, mi nikanyamaza kama mama na nikasema tu nitaendelea kushughulikia mtoto wangu kwa sababu nilikuwa najua Mbijiwe alikuwa star kwa mboma yangu. He was my first born na alikuwa ameset a good example ya education kwa watoto wao wengine. So mimi nikang'ang'ana mpaka Monday, hakuna majibu nilipata. Sasa nikaona hapa si kuzuri. Wakati nilipigia wakubwa wa CID wakaniambia it is not yet 72 hours. Wakaniambia nisubiri mpaka 72 hours. After 72 hours naweza kwenda sasa ni report, ndio sasa isemekane Mwenda is missing. So nilingojea mpaka ikamalizika Tuesday. On Wednesday ndio nilituma my second born. Alikuja Nairobi kwa sababu sasa tulikuwa na some information ya kwamba alipotelea within Thika Super Highway. Tulikuwa tuna watu wanatuambia kitu, na wakati my son alikuja akapiga ripoti hapo Kasarani na wakapiga signal wakasema this is a very senior government officer ambaye is missing, na kila mtu anajua Mwenda Mbijiwe. Wakasema sasa atafutwe. The following day wakati aliambiwa akuje, wakati alikuja wakubwa wa Kasarani wa CID walimwambia your case has been closed, so tunataka uende Central. Enda Central Police, wao ndio wako na some information ya Mwenda Mbijiwe. So wakati my son alikuja Central wakaripoti tena, wakapiga ripoti tena, ombi ingine ikaandikwa. Sasa ni wakati niliona vile wanakaa kumzunguza na mtoto wangu mwingine ako Nairobi University, yule ameketi hapo, nikamwambia go and join your brother, kama itasindikana saa mother nitakuja. So akakuja, watu wa media wakaja hapo Central wakafukuzwa, wakaambiwa hatutaki mje mcover hii story ya Mwenda Mbijiwe. So wakanipigia simu, nikatoka Meru nikakuja on Sunday. Sasa Mwenda alikuwa amemaliza kama siku 4 kama amepotea. So wakati nilikuja mimi nilienda direct kwa DCI Kinoti because Kinoti nilikuwa namjua vizuri sana, alikuwa rafiki ya my son, alikuwa very close friend wa Mwenda Mbijiwe. Na tena wametoka constituency moja ya Buuri. So nikaona huyu sasa ndiye atanisaidia. So nikaenda kwake saa 12 asubuhi, nilikuwa kwa ofisi ya DCI Kinoti na alikuwa kwa ofisi. So nikasema nataka kumuona. Nikaambiwa mama, subiri. Nilikuwa na relatives wengine kutoka Meru na my son na my daughter, tulikuwa tumeandamana zote. Nikaandikisha majina yangu na watoto wangu, nikaambiwa nisubiri kidogo, ako na briefing ya national. Sasa maybe kwa president vile nilichukulia, nikaambiwa akimaliza atakuona. So nilingojea kutoka saa hiyo mpaka karibu saa 5 hivi. Sasa wakati ilifika saa 5 na alikuwa anaona watu wengine, lakini sisi tulikuwa tunabaki hapo, na sisi ndio tulikuwa tumefika tukiwa watu wa kwanza. Sasa tukaendelea, nikaendelea tu kuomba na kuamini Mungu ya kwamba at the end of the day nitamuona, lakini unfortunately sikumuona. Wakati walifanya negotiations na PA wake alikuja akaniambia, "Ma'am, you have been referred Nairobi area, uende kwa mtu anaitwa Mr. Nyakwaka ambaye ni director wa Criminal Investigation Nairobi area." So tukatoka hapo na my familia, sikuchoka, nikaenda Nairobi area, tukaonana na huyo, tukakuta huyo Mr. Nyakwaka ametoka kidogo, tukaonana na mdogo wake. Sasa huyo mdogo wake sasa akaniuliza, "Wewe ndio biological mother wa Mwenda Mbijiwe?" Nikamwambia ndio. Akaniambia na Mbijiwe ameandika vitabu mingi. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia and among those many books ameandika kitabu moja imeandikwa America Fear No Evil. Nikamwambia ni ukweli ameandika. Akaniuliza nalikuwa nasomea mambo ya theology huko Nigeria, nikamwambia ndio. Akaniuliza na Mwenda alikuwa mtu wa Air Force, Kenya Air Force, nikamwambia ndio. Sasa akaniambia mama, sasa subiri mkubwa akuje mwende mumuone. Tukangojea huyo mkubwa, wakati alikuja alituongelesha karibu hata atuweke ndani. Akaniuliza, sasa mnakuja hapa niwasaidie nini? Mumetoka kwa Mumeru wenu na kuwasaidia, mimi ndio mnafikiria nitawasaidia? Endeni Central kwa Mumeru wenu mwingine anaitwa Mr. Moria, huyo ndiye atawasaidia. Mimi hakuna mambo ninajua ya huyu kijana. Nikamwambia saa nisikize kidogo kama utanisikiza. Akaniambia sikusikizi. Sasa nikamwambia mdogo wako ameniuliza maswali mingi na ni kama anajua mambo ya Mbijiwe, na kwa nini wewe unataka sasa kutufukuza hata bila kutusikiza? Akatuambia tokeni kwa ofisi yangu.
Sasa tukatoka tukaenda Central. Hapo Central, I'm telling you, tumekaa Central for weeks, for months na hakuna jibu lolote. Tukienda tu tunapelekwa room hii, tunaambiwa makaratasi yote mnaona ni ya Mwenda Mbijiwe. We are investigating mambo ya Mbijiwe. Mpaka wanasema tukiwa hapa wanaona ni kama hatujasoma, wanasema investigate the accounts za Mwenda Mbijiwe sasa. Sasa tulikuwa tunaulizana na watoto wangu hii maneno sasa, wanasema we investigate the accounts, tukaona hakuna kitu tunasaidiwa. Nikarudi kwa Kinoti tena mara ya pili, ya tatu, mara mingi sikubahatika kumuona kwa sababu hapa walikuwa wananiambia tu they are still investigating. Nikaona hakuna kitu ninasaidia.
Na mama, umesema kwamba ulimuuliza bibi yake akakwambia kenye kile alikuambia. Alikuambia matamshi gani alikuweza kupatia yule bibi yake?
Alisema yeye ako na watoto wake kwa nyumba, mimi mtoto wangu ndiye amepotea, niende nikashughulike na mambo ya mtoto wangu.
Na hadi leo hajishughulishi kumtafuta mume wake.
Ah.
Mtazamaji, ni Jane Gatwiri ambaye ndio mamake mzazi aliyetoweka Mwenda Mbijiwe, ambaye ameeleza kwa kifupi. Najua tungempa muda angeeleza sana, lakini ameeleza kwa kifupi. Tutakuja tuzungumze mengi, maana kama labda pengine kumbukumbu yangu haijanipiga chenga, nakumbuka kwamba ilitangazwa wakati wa kampeni kwamba itakuwa rais baadaye. Nafikiri kwamba kwa aliye madarakani sasa kama naibu wa rais aliyazungumza kwamba atatoa usaidizi kuhakikisha kwamba ndugu yetu ameweza kupatikana. Nitarudi kwako Hussein Hali nijue kama pengine ulimpigia simu, mlifika ofisini ilikuwaje, na pia vile vile Zaina Kombo wazungumze mengi. Ni visa viwili tu hivi, lakini visa ni vingi huko nyumbani. Zungumza nasi kwa nambari ya ujumbe mfupi ambao ni 22422. Nenda katika mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu ni Sema na Citizen.